Lakini kwanza, kabla ya kuanza, wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako? Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Yafahamu maajabu 10 ya Saudi Arabia. Wao wana maisha kitofauti sana. Mwandishi anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Ewe mfuatiliaji wetu, kumbuka maoni yako ni muhimu sana. Karibu. Jambo la kwanza, Saudi Arabia ni nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 2.15. Zinaingia Tanzania kama mbili hivi, tena na chenji chenji ndogo ndogo ndani yake. Ni moja ya taifa kubwa sana duniani ambalo halina mto hata mmoja wa kudumu. Unaweza kuona hii ni hatari sana. Ina mabonde makubwa ambayo mara nyingi ni makavu na hujaa maji mara chache wakati wa mvua. Kwa wale tuliopenda kuogelea mitoni, Saudi Arabia tusingepata nafasi hiyo kamwe, maana kule kwao hakuna mito. Ndugu zangu Wanyakyusa, mnaogelea sana kwenye mto Kiwila, Wandali kule mto Kafwafwa na Luswiswi, bila kuwasahau ndugu zangu wa kule Ikuti, mnapenda sana kuogelea kwenye mto Lumbe. Mnatambaa na mto mpaka kijiji cha tatu. Basi hii bahati watu wa Saudi Arabia hawana kabisa. Sijui kama wakina Mwakatobe na wakina Mwakilembe mnanipata hapa. Twende katika jambo la pili. Katika taifa la Saudi Arabia, wao michezo ya kuigiza hawataki kabisa. Hawana muda wa kupoteza pale watu wanapokwenda kinyume na matakwa ya taifa hilo. Kwa wastani ni kwamba angalau kila siku mtu mmoja ananyongwa. Kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2019, idadi ya watu kunyongwa imeongezeka sana, kutoka watu 90 miaka ya nyuma mpaka watu 151 kwa mwaka. Mbali na kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya kimfumo, ila bado unyongwaji wa watu uko pale pale. Mbali na kwamba Umoja wa Kitaifa na mashirika ya haki za binadamu kupinga na kupiga vita vikali sana, lakini nchini Saudia kunyongwa ni jambo la kawaida tu. Jambo la tatu, katika taifa la Saudi Arabia ni marufuku kwa wanawake kuendesha gari. Itakumbukwa wazi kabisa kwamba taifa la Saudia ni taifa ambalo linaendeshwa katika misingi ya Kiislamu, japo miaka ya hivi karibuni tu hapo walijaribu kufanya mabadiliko na kurekebisha baadhi ya sheria tata kwa wanawake, hususan katika michezo na katika baadhi ya mambo ya kijamii na kisiasa. Jambo la nne, asilimia 60 ya wafanyakazi wengi wa Saudia ni wageni kutoka mataifa mbalimbali mbali hapo Mashariki ya Kati na maeneo mengine ya dunia. Hata katika mashirika makubwa ya mafuta, wafanyakazi wake wengi ni wa kigeni kutoka nje ya Saudi Arabia.
Miaka ya nyuma ilikuwa hairuhusiwi kwa mtu ambaye siyo Muislamu kuzikwa ndani ya Saudia, ila mwaka 2012 walijaribu kulegeza masharti hayo. Jambo la tano ni asilimia 20 tu ya wanawake ndiyo ambao wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti ndani ya taifa hilo. Idadi hiyo ni ndogo sana kulinganisha na mataifa mengine, kwa maana kwamba wanawake hawapewi nafasi kubwa sana katika ajira ama kuaminiwa katika kufanya kazi kulinganisha na mataifa mengine. Mwaka 2017 bilionea Bill Gates aliukosoa vikali sana uongozi wa Saudia kama kwamba wanataka maendeleo makubwa sana ya kiuchumi, wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanawashirikisha wanawake katika mambo ya kiuchumi. Marekani wao ni kwa asilimia 47. Ujerumani wanawake wanapewa nafasi kubwa sana katika mambo mbalimbali, wao ni kwa asilimia 54. Kwa hapa Afrika Mashariki, Rwanda inaongoza sana kuwa na wanawake wengi bungeni. Jambo la sita, kwa kawaida tu ni kwamba Saudia ni moja ya taifa kubwa sana ambalo linapatikana magharibi mwa bara la Asia. Taifa hilo la Kiislamu lina ukubwa kilomita za mraba 2,150,000. Hivyo kijiografia ni taifa kubwa sana ambalo linapatikana Asia Magharibi. Saudi Arabia ni taifa la pili kwa ukubwa baada ya Algeria katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Algeria ni taifa kubwa ambalo linashika nafasi ya kwanza katika ulimwengu wa Kiislamu. Jambo la saba, tunakumbuka shambulizi la Septemba 11 mwaka 2001, shambulio la kigaidi ambalo lilifanywa na Al-Qaida na kuua watu wasiopungua 3,000 hivi. Basi tambua wahusika 19 katika shambulio hilo walitokea nchini Saudi Arabia. Jambo la nane, kwa wale wanaofuga ama kuhitaji ngamia, basi wafahamu kwamba soko kubwa la kuuza na kununua ngamia duniani linapatikana Saudi Arabia, katika mji mkuu wa taifa hilo unaofahamika kama Riyadh. Kwa siku wanauzwa na kununuliwa ngamia wasiopungua 100 mpaka 200. Jambo la tisa, mapenzi ya jinsia moja ni marufuku sana ndani ya Saudi Arabia. Kingine ambacho hakiruhusiwi ndani ya Saudia ni uzazi wa mpango. Huku kwetu siku hizi watu wanajiita ni wasomi sana. Utasikia, oh, mimi nataka watoto wawili tu wananitosha hao. Basi Saudi Arabia hawataki kusikia hayo mambo ya ajabu. Kulingana na sensa ya 2020 ni kwamba Saudia kuna watu zaidi ya milioni 34. Mbali na idadi hiyo, ila usisahau kwamba 38% ni wahamiaji kutoka nje. Jambo la 10 na la mwisho kwa leo. Kwenye upande wa imani kidogo, Saudi Arabia hawatoi uraia kwa mtu ambaye siyo Muislamu, na pia hawaruhusu watu wenye imani tofauti kuanzisha makanisa ndani ya Saudi Arabia. Asilimia 95 ya taifa hilo ni jangwa tu. Tena ni moja ya nchi ambayo ina sehemu kubwa sana ya jangwa lake, tena limetawaliwa na mchanga. Hayo yalikuwa ni mambo 10 tu kwa leo, lakini makala hii inaendelea. Hivyo usikose kutufuatilia wakati mwingine. Imeandikwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.